Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala ar-ru'ya 'ala ar-rusuli wa 'ala al-mu'minin isharatun 'ala al-ma'ani idh qala Yusuf li abihi au idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin wa qala Yaqub libnihi ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidunaka kaida وجعل الرؤيا على إبراهيم إذ قال لابنه يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. وقال إسماعيل عليه السلام يا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin sayyidil mursalin المبعوث رحمة للعالمين. Amma ba'd, ndugu zangu, karibuni katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Naam, insha arrahman, leo insha Allah tutazungumzia kichwa chetu cha habari cha somo letu ya leo, tafsiri ya ndoto na maajabu zake. Hiki ndio kichwa cha habari cha somo letu la leo insha Allah. Naam, ndugu zangu, kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu, kushare na kulike na kucomment. Jambo hilo ni jambo jema, lakini pia ni kuilea chaneli yetu hii. Kwa jina mimi ninaitwa Jureej Mo Ruhaniyyaat, ninapatikanwa kwa namba ya 0765323307. Namba hiyo unaweza kunifuata katika WhatsApp, lakini unaweza ukanitumia SMS ya kawaida au ukanipigia simu. Insha Allah tuweze kutakallam baina ya mie na weye. Kubwa kabisa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kubuli katika kazi zetu na amali zetu insha Allah. Naam, ndugu zangu, somo la tafsiri za ndoto ni somo refu na ni somo ambalo lina mapana zaidi na makubwa sana, na ndoto zinakuwa nyingi, lakini ndoto ni ishara, ndoto ni habari, ima habari ya mambo yanayokuja au ni jambo ambalo lililopita. Ndio maana tunasema kwamba ndoto ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka mahusiano makubwa sana juu ya vitu asivyoweza kujua, visivyoweza kuonekana kwa kawaida, kuweza kumtanabahisha katika upande wa ndoto. Lakini ndoto ni ujumbe ambao unatoka automatically moja kwa moja kutoka kwa Allah Jalla fi'ala kwenda kwa kiumbe wake mwana wa Adam. Naam, ndugu zangu, kwanza kabisa ni kuelekeza au ni kuelezee kitu kimoja muhimu sana. Kuna ndoto na ru'ya au kuna ndoto na njozi. Ndoto ni nini na njozi ni nini? Tega sikio ili uweze kuweza kuzitambua insha Allah. Inaanza na ndoto. Ndoto ni ile ambayo inaweza ikaja usiku umelala, na zote zinakuja katika namna ya usingizi tu, ikawa haina mpangilio, haitafsiriki, haina miguu wala mikono, haina juu wala chini, yani hivyo tena unaweza ukiisahau hata usikumbuke. Hiyo ni ndoto. Sasa hizo huwa hazina, yani zinakuwa ni zenye kuja tu, inaweza ikatokana na kishetani, yani wahakadha. Lakini njozi ndio kitu muhimu sana katika maisha yako wewe mwana wa Adam. Njozi inaweza ikawa inajirudia, inajirudia rudia, inajirudia rudia, basi hiyo ni njozi, maana yake ni ujumbe huo. Na usinyamazie kimya, ifuatilie, kuna maana yake. Ngoja nisiende sana katika kuchambua hilo kwa sababu darasa yangu isiwe ikawa ndefu, alafu somo pamoja na kwamba ni refu, lakini ninyokoe kidogo tu katika kutafsiri baadhi ya ndoto insha Allah. Kwa mfano, ukiota unavuka maji kwa kutumia gogo, yani unaota unavuka maji kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine, lakini kwa kutumia gogo, basi kama una mambo ambayo yanakutatiza, kama una mambo ambayo hujapata ufumbuzi, basi tambua utapata watetezi katika mambo yako, katika jambo lako. Ukiota umemwona mnyama anaitwa dragon, basi ujue katika hangaika hangaika zako, lakini utajiri wako utakuja kupata utajiri wa madini. Lakini ukaota labda umeota umemwona chatu, pia ni dalili ya kupata utajiri.
Ukiota umemwona chatu ni dalili ya kupata utajiri na mambo yako kubadilika. Lakini mwanaume ukaota umeona nguo ya mwanamke imeanikwa, hii ni dalili ya kupata mikosi. Na ukiota unakunywa maji wakati jua linachomoza, tena na unakunywa maji kwa kutumia mkono wa kushoto, basi hii ni dalili ya kuweza kupata maradhi. Na ukiota unatumbukia katika shimo kubwa au katika shimo lolote lile, umetumbukia katika shimo, umeota, basi ujue kwamba hii ni ishara mbaya, ni ishara ya kutetereka kimaisha, utapigika kimaisha, utateseka kimaisha. Na kama una dalili ya mali au una mali au hali yako iko vizuri, basi ni dalili ya kuteketea hayo mali, lakini na kupata mikosi. Fanaudhu billahi min dhalik, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hivyo. Lakini ukaota unachimba shimo alafu shimo hilo likapotea kwa namna moja au nyingine katika ndoto, labda unachimba shimo lakini shimo hilo unalichimba likapotea ghafla, basi wewe kama uko kazini unafanya kazi, basi ni dalili ya kwamba utafukuzwa kazi. Na pia kama labda una mazao, basi ujue mazao yako hayatoweza kuwa katika hali ya mavuno, yatakufaa. Lakini pia ni dalili mbaya, dalili ya kukosa hata mvua pia. Na ukaota labda umeota jini limekudhuru au umeogopa kupita kiasi, basi hii ni hatari kwako ndugu yangu. Dalili mbaya, dalili ya kupatwa na jini, dalili ya kupatwa na maradhi mabaya, sio dalili nzuri kabisa kwako. Kama umeota ndoto hiyo, basi fanya haraka, nenda kwa mtaalamu, uende ukapigwe rukia, uende ukakingwe, Allah akuhifadhi. Ukiota kifo, labda umekufa au fulani amekufa, yani katika ndoto yako ukaota kifo, basi sio kifo kweli, hii ni dalili ya harusi. Ukiota umeona giza afu baadaye tena ikabadilika ikawa mwanga, basi hii ni dalili ya kwamba kama wewe ni mfungwa, basi utaachiwa kifungoni au mambo yako yatafunguka. Kama mambo yako ni magumu, basi ujue mambo yako insha Allah biidhnillah, subiri baada ya muda, basi mambo yako yatakuwa mororo na yatafunguka. Lakini umeota kiza tu kinene kabisa, ni kiza kinene, hakuna cha mwanga wala nini, kiza tu, kiza tu, basi hii ni dalili ya kwamba utakuja kudanganywa katika jambo na utaingia na utadanganyika au utatapeliwa. Hii ndio maana yake. Na ukiota uko katika ukumbi wa muziki au ukumbi wa starehe, ndio unaweza ukaota katika ukumbi wa starehe ama ukumbi ambao mashallah kumejaa watu, yani kama namna ya furaha fulani, kama Idi, yani hivyo, basi ni dalili ya kwamba utapewa habari nzuri sana na rafiki yako au jirani yako. Na ukiota umeona mahindi katika njozi, yani umeota mahindi, basi ni dalili kwamba utapata faida katika shughuli zako. Na ukiota umepata mafua, yani umepata mafua makali au mafua yani katika kwa ujumla, basi utambue kwamba una maadui wa kisirisiri. Wapo maadui wa kisirisiri ambao wewe huwajui na vigumu sana kuwatambua maadui hao, na wamejazana kweli kweli. Ukiota unachoma mkaa, basi hiyo ni habari, lakini ni ishara kwamba utakuja utaoa mwanamke aliyeachika. Na ukiota unaendesha kigari cha farasi, basi utakuwa ombaomba wewe, fanaudhu billahi min dhalik. Na ukiota umevaa nguo za mapambo mapambo, basi utambue kwamba utapata furaha, dalili na ishara yake. Na ukiota nguo zako zimechanika chanika au zimechanika, basi ni dalili kwamba utakuja kupata aibu. Na ukiota unavua nguo utapata hasara, lakini hiyo nguo ikiwa ni nzuri, ikiwa ni mpya, unaivua katika mwili wako, unaota umevaa afu unavua nguo, basi ni dalili ya kwamba utakuja kupata hasara. Lakini kama hiyo nguo unaivua ni chafu au chakafu, basi ni dalili ya kwamba mikosi itaondoka na itakwisha. Na ukiota umevaa mavazi meusi, basi ni dalili ya kwamba utapata mikosi. Na ukiota umevaa nguo mpya, hujavua wala nini, basi tambua kwamba utazawadiwa, utapewa zawadi wewe ya kitu chochote kile. Ukiota unaona karanga na umeziona karanga, basi ni dalili kwamba vurugu haziishi nyumbani, hazitoisha nyumbani. Kama nyumbani kwako hakuna vurugu, basi kutakuwa na vurugu, na vurugu hizo zitakuwa ni zenye kuendelea. Na ukiota unakula kabichi, basi ni dalili ya kwamba Au ni ishara ya kwamba utakuja kupata maradhi ya kujitakia. Na ukiota unacheza karata, basi ni dalili ya kwamba utapata bahati. Ndugu zangu, mimi nitaishia hapa kwa sababu ndoto tafsiri yake ni nyingi na ndoto ziko nyingi. Inshallah leo nimetawasali kidogo tu katika hizi. Nafikiri inshallah nitatoa darasa la pili katika kuelezea muendelezo. Hii ni part 1, nitaendelea katika namna ya kuweza kutafsiri tena katika darasa ijayo. Biidhnillah, amani yake Allah iwe kwenu na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah.
أدعو مخلصا أنت رجاء.